Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amarna bil hajj ila baytihi al-haram wa hathana min an natawajjaha ilayhi bikulli hudu'in wa nidham. Wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina wa habibina Muhammadin sahibil maqam wa ala alihi wa sahbihi alkiram والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الازدحام. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وعقدوا نية الحج، وإن لم تستطيعوا إلى ذلك سبيلا فعلى نياتكم ترزقون. لبيك اللهم لبيك، فكل من حرمه العذر لم يحرمه الله الأجر. لبيك اللهم وإن لم أكن بين حول الكعبة من الطائفين. لبيك اللهم وإن لم أكن بين الصفا والمروة من الساعين. لبيك اللهم وإن لم أكن في مزدلفة من النافرين الذاكرين. لبيك اللهم وإن لم أكن في عرفة من الداعين الواقفين. لبيك اللهم وإن لم أكن في منى للجمرات من الراجمين. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. أصلي وأسلم ثانيا على خير من حج واعتمر وطاف بالبيت العتيق وسعى ولبى وقبل الحجر. Sadatul Muslimin, twamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu ametujalia uzima na uhai mpaka leo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Twamuombea rehma na amani kwa wingi mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi cha Mola wetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kufaulu katika maisha ya leo na maisha yajayo. Ndugu Waislamu, hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa kumuitika Mola wetu. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala alituita wanadamu wote kwa ajili ya kwenda kuitembelea nyumba yake tukufu. Na wito huu alimuagiza mtume wake na kipenzi chake Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam katika aya inayosomwa ndani ya sura ya 22, Suratul Hajj. Na nilipokuwa naingia msikitini nimesikia aya hiyo ikisomwa. Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, wa adhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum ila akhiri ma yaqulu maulana. Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma kipenzi chake Al-Khalil Ibrahim, akamwambia waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu hija. Lam yakul Allahu tabaraka wa ta'ala waadhin fil muslimin au waadhin fil mu'minin, innama qala waadhin fi nnasi. Allah amemwambia watangazie watu wote duniani kuhiji, Ukishawatangazia yatuka rijalan, watakuijia kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na watakuijia juu ya kila mnyama aliyedhoofika kwa safari. Yatina min kulli fajjin amiq, watakuijia kutoka kila upande wa mbali, kila barabara inotoka mbali, yani fi jamii anha'il alam, ulimwengu mzima watakuja. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam akamwambia Mola wake, ya Rabbi kaifa yablughuhum sauti, Mola wangu mimi niko hapa Makka na dunia ndiyo kubwa kama ulivyoiumba. Sasa nikitangaza hapa sauti yangu itafikaje kwa watu? Umenambia niwatangazie watu wote, mimi niko Makka, ulimwengu umeenea, umeuumba mkubwa. Kaifa yablughuhum sauti, itafikaje sauti yangu? Faqala jalla fi ula, ya Ibrahimu alaika aladhanu wa alaina aliblaghu. Ibrahim, sikiliza bwana, jukumu lako tangaza, sauti itafikaje ni kazi yangu mimi. Mimi ndio nitakuwa na jukumu la kuwafikishia watu wote sauti yangu, lakini wewe tangaza. Amepanda Sayyidina Ibrahim kwenye mlima Jabalu Bani Qabis, liko bijiwari haram Makka karamaha Allah, na jabali lile liko mpaka leo. Akapanda kwenye ule mlima Sayyiduna Ibrahim, akawaita watu kama alivyotakiwa na Allah awaite watu. Faqala al-Khalilu ya ayuha nnasu inna Allaha rabbakum kad ittakhadha baita ala fahujjuhu. Hadha nidau al-Khalil alayhi salatu wassalam. Ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha rabbakum, hakika Mungu Mola wenu, kad ittakhadha baita, ametengeneza nyumba. Mwenyezi Mungu ametengeneza nyumba yake, ipo mahala. Ala fahujjuhu, ikusudieni hiyo nyumba. Na tangazo hilo lilitolewa, lilifika mpaka Tanzania, likafika mpaka Dar es Salaam kama ilikuwepo zama hizo. Maana kuna hatari kuwa kulikuwa na minazi tu hapa. Vyovyote itakavyokuwa, kila alipokuwa mwanadamu siku hiyo, tangazo la Mwenyezi Mungu lilimfikia. Kinachouma, kinachoumiza na kuchoma roho kwenye nchi zetu hizi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara na Tanzania ikiwa mojawapo, watu wa nchi hizi ndio walioongoza kuidharau ibada hii. Ibada ya hija ikadharauliwa mpaka ukashangaa, maa annahu ruknun kamilun min arkani lislami, wakati ni nguzo kamili ya dini hii. Uislamu una nguzo tano na kila mmoja ni mwanachuoni hapa kufahamu kama Uislamu una nguzo tano. Sasa ukizihisabu, moja ya hizo nguzo ni hija. Watu wamegawika mafungu mawili hapa, nataka mchukue habari hizi leo. Wako watu wana uwezo kamili wa kwenda wao hija na kupeleka hija wengine, na hawaendi kabisa, hawaendi kabisa. Kuna mtu hadi leo hajahiji. Hapa katikati nyuma kwenye maisha yake kashaupata uwezo wa hija mara chungu mzima, na kwa kweli hajaenda na wala hana mpango. Sasa kuna wengine hawajaenda kwa sababu wanahisi kama mali yao waloichuma sio ya halali. Allahumma tahira amwalana. Wako wengine hawaendi kwa sababu bado wana kipindi kwanza cha maasi na hakijakwisha. Anaamini nikienda zangu hija nikirudi natakiwa kutokumuasi tena Mola wangu, na mimi ile shughuli yangu na jukumu langu la kumuasi Mungu sijalikamilisha bado. Kwa hiyo bado nimalizie mambo yangu kwanza, kisha nikiona nimemaliza, alafu ndio nitakwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha sadatu wal qada, tilkum fikratun shaytaniya. Hayo ni mawazo hayo ambayo imamu wa mawazo hayo ni shetani. Aliye na mali anababaika hendi hija. Kama unaogopa kutumia mali ya haramu kwenda hija, na hiyo mali ndiyo ulionayo, kwani unakula nini kila siku? Kwani hiyo hiyo mali si ndio unakula kila siku? Mbona kula unakula haramu? Ulama wametuambia idha kunta fi amrin Fakun fihi, ukiwa ndani ya jambo kuwemo kweli. Ukilikusudia jambo usiingie kidogo kidogo, ingia moja kwa moja. Madhali umeyakinisha wewe chumo lako la haramu na mpaka umekuwa tajiri kwa haramu, hiyo hiyo mali ya haramu ndiyo unayokula, hiyo hiyo mali ya haramu ndio unokunywa, hiyo hiyo mali ya haramu ndio ulojengea majumba unayokaa, hiyo hiyo mali ya haramu ndiyo mavazi uliyovaa. Ajabu iliyotupata, mbona uharamu huu umeuona kwenye hija tu? Yani mali hii ya haramu kwenye hija tu, lakini saizi ukitoka msikitini nyumbani kuna mandi na mbuzi, lakini pesa ya haramu na hujali. Ukifika nyumbani saizi, haya kuna kipande cha ugali na pap wa haramu, wala sitatubali na wala hujali kitu. Ikifika hija, bwana sendi, bwana mali yangu ya haramu hii. Ya subhanallah, haramu hija tu, lakini matumizi yote mengine ni halali kabisa. Hadha indalla ala shay'in inma yadullu ala takabburi fi awamirillah. Hili halifahamishi kitu, ila linafahamisha kuwa na kiburi katika kutekeleza amri ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Tulicho nacho sisi leo ni kiburi. Hayuko Muislamu hapa ambaye hahusiki na ibada ya hija. Sasa fungu la kwanza ni hilo. Wana uwezo wa kwenda wao na wana uwezo wa kusafirisha wenzao, na wallahi ladhimu hawafanyi. Alfirkatu thania ni wale watu maskini kama sisi hapa sote, aktharuna au julluna au mu'dhamuna au kulluna masakin. Sisi ni maskini wengi wetu, lakini maskini wewe ndio umekaa kama vile ibada ya hija haikuhusu. Yani kuna maskini anakaa hata kufikiria hata siku moja kuna hija jamani, na mie Muislamu nahusika na ibada ya hija. Si unaona huhusiki kwenda kwa sababu ya uwezo, lakini unahusika na hija kwa sababu ni nguzo ya dini yako. Basi angalau kuikumbuka tu. Natakiwa nami kama Muislamu siku moja angalau tamani basi, hata utamani. Yakulu al-Imamu Sufyanu Thauri, aqidu niyat al-hajj, wekeni nia ya kuhiji, hata wa in lam tastati'u ila dhalika sabila, hata kama hamna uwezo wa kwenda, wekeni nia ya hija. Mkiweka nia, fa'ala niyatikum turzakuna, kwa nia zenu tu mtalipwa. Muislamu akinuia jambo la kheri, wa in lam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Ukikusudia jambo jema kufanya, nataka nifanye jema hili lolote, sikwambii jema kubwa kabisa kama ibada ya hija. Ukikusudia jema na usilifanye, kule kukusudia kutenda wema ni wema. Kwa hivyo unaanza kulipwa kuanzia kwenye nia yako. Faala niyatikum turzakuna. Mbona mmekaa Waislamu kama hija haikuhusuni kabisa? Na mwingine anaanza kusikiliza hija kwenye masikio yake, ikifika miezi kama hii, makhatibu na mashekhe kwenye mimbari wakasikiliza, ndo ala, kumbe na hija ipo jamani, kumbe ibada ya hija, ndo anazinduka leo. Ya Muslim, intabi wastaiqiz, na kuomba amka Muislamu mwenzangu, nataka leo nikutajie madhara na faida za kuacha kwenda kufanya hija. Nataka nikuoneshe utakuwa nani kama utakufa hujafanya hija, we kwa Mungu ni nani? Nitakuonesha leo. Dhamiri yangu itaziwiwa na muda, lakini nitajitahidi sana. Lengo langu ni kutaja angalau faida 10. Faida 10 za anayehiji, halafu na hasara 10 kwa mtu asiyefanya hija. Hii ndio nia yangu leo. Halafu nikuoneshe zile mara ulizokuwa maskini huna kitu, lakini unatamani nyumba, maskini unatamani kibanda ujenge, ili kwenye kibanda kile ukae miaka 20 ufe, alafu ukazikwe. Maana wengi mna vibanda hapa, mlivitamani kwanza, mlitamani vibanda vyenu, halafu mkaweka nia, halafu mkapambana. Mara una kiwanja milioni 5 ila mafau kadhalika, ukatamani, mara ukaanza kupeleka tofali 100 100, tofali 200, hakadha banaitum buyutakum, ukatengeza. Mwisho leo unachokijumba hakipungui milioni 50. We ni maskini huna kitu, lakini una nyumba ya milioni 50, 60. Na kuna maskini kwa level ya chini kabisa, hana kitu, lakini ana nyumba hapa Kariakoo, Saa hizi ukimwambia nipe 100 hana. 100 hii moja mfukoni hana, lakini ana nyumba Kariakoo. Anayo bwana. Na nyumba ya Kariakoo hataki kiwa kibanda. Ujue hapo ana malaini limumaliana. Maana Kariakoo ndo Kariakoo tena. Hivyo hivyo ulivyopata hamu ya kujenga kibanda chako, ukaweka na nia ya kupata nyumba yako, na ukaanza kuijenga taratibu taratibu mpaka ukakamilisha. Na we mwenzangu, maskini mwenzangu kabisa, leo una nyumba Kariakoo, mbona hujawahi kuwa na hamu kama hiyo kwa ajili ya hija? Kama ulivyoweka hamu hii mpaka ukafaulu, kwa nini huna hamu kama hiyo kwa ajili ya? Kumbe yanawezekana, kwa sababu hija ni milioni 10 takriban. Nyumba una milioni 60 umedunduliza. Umepataje nyumba? Umeshindwaje kwenda kwa hiji? Maana yake ni kwamba huna mpango na hija, ni kana kwamba ile hija haikuhusu kabisa. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametangaza ukafiri kwa mtu asohiji. Asiohiji na uwezo kashapata, na uwezo wa kwanza wa mwanadamu ni akili yake. Allah kakupa akili, unajua kupanga mambo, hujaitumia tu akili upande wa ibada ya hija. Akili hii itakusaidia kupata visenti, na ukiweka nia ya hija, kwa nini bwana? Ukiweka nia ya hija, kwani unamjua atakayekupeleka? Waliokwenda hija wote walipelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu yuko kazini kila siku, hajawahi kwenda likizo. Mwenyezi Mungu hajawahi kuchoka, anafanya kazi zake kila siku, na yupo hata leo, na utajiri wake upo hivyo hivyo mpaka leo. Wewe ni nani mpaka leo Allah hajakupeleka hija mpaka hivi sasa? Maana yake hivi, hujawahi kuipenda hija na hujawahi kuweka nia ya hija kabisa. Kwa hivyo ni jambo halikuhusu, na Allah kaona huyu bwana jambo halimuhusu, ikakuacha. Maadamu umeona huhusiki na Allah kaona kweli huhusiki, kakuachaniza. Lakini hajakuacha bure. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuacha, anakusubiri akakutie motoni siku ya Kiyama. Sio kama kakungoja tu kama vile unavongoja gari kwenye stendi ya basi. Allah anakusubiri ufe alafu akakutie motoni. Chukueni 60, 96, 97. Chukueni aya hizo 196, 97, 96, 97 sura ya 3 Ali Imran. Chukua namba 97 na 96 sura ya 3, utauona ukafiri umetajwa hapo kwa mtu asitaka kwenda hija. Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka mubaraka wa huda lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Tizama mwisho wa aya hii, angalia mwisho wa aya hii. Baada ya Allah kusema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, tazama hapo panafuata nini? Anasema waman kafara. Allah anasema waman kafara. Lichukue hili neno waman kafara, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Mungu kauweka wajibu kwa watu wote wakaikusudie nyumba yake. Faman kafara, atakaye kufuru, atakayepinga hili jambo, akaona hija haimuhusu, ma annahu muslim, akakufuru mtu, hana mpango, hafikiri, hajawahi kuwaza, huyu kwa lugha ya Qur'ani hapa ni kafir. Ndio Allah akasema waman kafara, atakaye kufuru, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Mungu ameshajitosha, hategemei chochote kwa walimwengu, hana anachotaka kwenu, anataka nyie mnufaike wenyewe. Ndugu Waislamu, faida ni 10 na nataka kuzizungumza kwa kutumia uslubi mzuri, uslubu mantiki. Uslubu mantiqiyu, nataka nizungumze hivyo. Ma huwa al-uslub? Nikikutajia faida na kuomba kwa hisani yako usingoje nitaje hasara. Chukua hizi faida nitakazokuambia za hija, zigeuze upande wa pili, ndiyo hasara zenyewe. Hasara uijue baada ya kukutajia faida. Wanachuoni katika kanuni za sharia wanasema kulluma tajawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi, wan nahyu an shay'i amrun bidhiddihi wal amru bi shay'in nahyun an dhiddihi. Napataka hapa mwisho. Sheria inasema ukiamrishwa kitu ndo umekatazwa kinyume chake, na ukikatazwa kitu ndo umeamrishwa kinyume chake. Ma hadha?
Maana yake hivi, ukiambiwa simama, hiyo ni amri. Simama, usingoje kuambiwa usikae. Ukiambiwa simama ndo umekatazwa kukaa. Yaani sio kunaambiwa haya bwana nenda, unangoja uambiwe bwana nenda alafu usisimame. Ukiambiwa nenda ndiyo amri, kinyume chake umekatazwa kusimama sehemu moja. Amri ya kitu ni katazo kinyume chake, na katazo la kitu ndiyo amri ya kinyume chake. Kwa hiyo nataja faida za kwenda kumzuru Mungu kule Makka na faida za kwenda kumtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kule Madina. Allah akiniwafikisha, nataja faida 10 haraka haraka. Hizo faida zigeuze upande wa pili katika mafuhumu mukhalafa, ndio zitakuwa hasara zenyewe. Awaluha, faida ya kwanza ya hija, imtithalu amrillah, imtithalu amrillahi subhanahu wa ta'ala. Faida ya kwanza ni kutekeleza amri ya Mungu. Anayekwenda hija amefaidika kutekeleza amri ya Mola wake. Ukitekeleza amri ya Mungu, kitendo hicho ndiyo moja ya tafsiri kubwa sana za neno ucha Mungu. Neno takwa lina tafsiri nyingi kabisa kutoka vinywani mwa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wamefasiri neno takwa kwa fasiri nyingi, lakini kubwa ya tafsiri hizo, takwa imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Takwa maana yake ni kutekeleza amri za Mungu na kuacha aliyoyakataza. Mcha Mungu anafasirika hivyo. Ukiambiwa wewe ni mcha Mungu bwana, maana yake unatekeleza amri za Mungu na hufanyi aliyoyakataza Mungu. Fa anta taqiyun. Sasa faida ya kwanza ya kwenda Makka kuhiji ni hii, unakuwa umetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, umetimiza amri ya Mungu. Na unaonaje bwana kama unaye mkubwa wako ana maelekezo na amri zake kwako, ukafanikiwa kutekeleza amri zile kama anavyotaka huyo mkubwa wako, unajisikiaje? Unasikiaje kwenye moyo? Kwa mfano hivi, unafanya kazi, umeajiriwa na bosi unaye, halafu mwezi mzima umefanikiwa kufanya completely anavyotaka yule bosi wako, unahisi vipi rohoni? Pengine hata uongezwi mshahara kamwe, umejituma tu, lakini utafaidika kwa sababu umemfurahisha bosi. Faida ya kwanza ya kwenda kuhiji ni kufaidika kutekeleza amri ya Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake ndiyo hasara. Faida ya pili, alfaidatu thania ayuha alikhwa, faida namba 2 ya kutimiza ibada ya hija, kaunuka min wafdi rahmani subhanahu wa ta'ala, ni wewe naye kufaidika kuwemo kwenye orodha ya wageni wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukienda hija umepata bahati, umefaidika nawe kuwa mgeni wa Mungu, yani Mungu ndo mwenyeji wako. Farakizu hadhihi dhiyafata almuqaddasata almubaraka almaimuna, hebu uzingatieni ugeni huu, msiachukue maneno kwenye kinywa changu, la wa alfu la. Hapa mimi namuwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume kasema mahujaji ni wageni wa Allah subhanahu, katika hadithi yake hasa, alhujjaju walummaru wafdullah wa haka alayhi an yukrimahum, mahujaji na wanaofanya umra wafdullah, hawa ni wageni wake Mungu subhanahu wa ta'ala. Hivi unajisikiaje hisia yako Muislamu mwenzangu ukiwa siku moja na wewe ni mgeni wa Mungu? Mbona hapa hapa kwenye maisha yetu ya kawaida kuna watu ukibahatika ukawa ni miongoni mwa wageni kwa watu hao, unahisi utukufu mkubwa kweli kwenye roho yako. Na nawataja ambao ukialikwa na wao utafikiri ushaingia peponi kabisa. Wewe mtu wa kawaida kama mimi, bali wewe una hadhi kuliko mimi, mimi ndio dhaifu wenu wote hapa. Ukapata mwaliko, bwana fulani bin fulani, haya bwana Shaweji, bwana Shomvi, na wewe bwana nani, umealikwa na mheshimiwa rais pale Ikulu, ana mazungumzo na wewe, ametaka rais kuongea na wewe. Mwenyezi Mungu amuhifadhi mama yetu yule. Ukipata mwaliko huu unahisi vipi kwenye moyo? Na unajua huna kosa, yani huitiwi kuadhibiwa, huna tatizo lolote. Rais tukatamani kukualika, unatoka nyumbani siku hiyo, mimi najua bwana utachagua hata nguo ya kuvaa, huwezi kuvaa vaa ovyo tu, utatafuta na perfume kidogo utie, hujawahi kutia manukato, siku hiyo utatia hata ya 500. Ala, uende Ikulu hunukii, utakuwaje bwana?
Siku hiyo ndo unaenda na mwendo utabadilika. Utakwenda kalmaliki alazim, utadhani mfalme wenyewe ndio wewe. Unafika mpaka kwa rais, akishakaribishwa, bwana mheshimiwa ni yule, satamshi mishiatal hudhudi amama Sulaiman, mishiatal muaddabi amama almuaddibi. Utakwenda kwa nidhamu kubwa sana ukazungumze na mheshimiwa rais. Kisha pengine hana neno lolote, amekuta bwana, habari yako, nimekuita nikusalimie tu. Haya, rudi. Mwaliko wangu wa leo nimekuita ni raia wangu, wewe nikusalimie. Hujambo? Na watoto hawajambo? Haya, nenda. Hukupewa sentano. Utatokaje pale Ikulu? Ukija huku mtaani kwenu unahisi vipi moyoni? Mimi nilikuwa na ziara Ikulu leo, nimealikwa, nimeenda kuongea na rais. Hukupewa 100, umeenda kusalimiwa tu, salamu ambayo unapata mtaani kila siku. Hisia yako ndio hiyo kiitwa. Unaonaje hali ukiwa mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amekualika Mungu mpaka Maka na wewe ni katika wageni wake, unajisikiaje? Alfaidatu thania ni kuwa mgeni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutaki hija, kinyume chake ndio hasara yake. Utaishi mpaka utakufa, hujawahi kuwa mgeni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We humo kwenye orodha ya wageni wake Mungu. We ulikuwa ni mgeni wa jamaa zako tu mtaani hapa, unawatembelea kila siku, na wengine walevi ndio mwenyeji wao hao, unakwenda wazuru watu, la qimata lahum wala thamana lahum, ndio wenyeji wako hao, na utakufa hivyo. Na ovyo sana ikiwa utakufa hujawa mgeni wa Mungu kwa makusudi. Faida ya pili ni kuwa mgeni wa Allah. Alfaidatu thalitha, ikmalu dinika ya muslim, ni kuitimiza dini yako. Sasa ukienda hija unapata faida kukamilisha Uislamu wako. Uislamu una nguzo tano kwa hadithi ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, hadithu Jibril, maarufu yake ni hadithu Jibril. Wakati Jibril amekuja akamuuliza Mtume, akamwambia akhbirni mal islamu, Mtume kamwambia Uislamu. Na katika aliyoyataja alisema wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Ukienda kuhiji Muislamu ndo unakamilisha dini yako. Asiye kwenda hija mpaka akafa, nafasi zipo au useme hazipo kama yalivyo madai yenu, lakini hajawahi kufikiri, hajawahi kuwaza, hajawahi kutamani, hajawahi kuunda harakati zozote za kumuonesha Allah kama mie nataka kukuitika. Akafa na sura hii. Mata wa huwa muslimun naqisun, unakufa na Uislamu nusu, na Uislamu unatakiwa wote. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan, Allah anasema ingieni kwenye Uislamu wote, na katika jumla ya Uislamu wote ni ibada ya hija. Faida namba 3 ni kutimiza dini yako. Alfaidatu arabia, faida ya 4, husulu salawati la idada laha biadadi sanawati maishta fiha. Ndugu Muislamu, ukienda Maka hapa nisikilize vizuri kwa sikio la moyoni. Wewe leo ikiwa utabahatika kukaa duniani miaka 60 au miaka 70, ndo alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Kama utajaliwa kukaa duniani miaka 60 na ukaswali miaka 60 yote, yani tokea unatoka tumboni kwa mama pale pale ukaanza kuswali na hukuacha hata swala moja mpaka ukafa miaka, jambo ambalo haliwezekani, yani huwezi kuzaliwa ukaanza kusali. Tukadirie hivyo, ulivyotoka tumboni kwa mama tu ukaanza kuswali siku hiyo. Ndugu Muislamu, kwa miaka 60 utaswali swala 108,000. Yani kwenye miaka 60 swala tano kila siku ni 101,000. Na wewe fanya hesabu, kwa sababu kwa siku ni swala tano, kwa siku moja ni swala tano, ina maana siku 10 ni swala 50. 10 mara tatu kwa mwezi mzima, mwezi mzima una swala 150. Tamam, 150 mara 12 ni 1800. Kwa mwezi una swala 1800 kwa mwaka. 1800 mara 60 108,000 kwa miaka 60, na hujaacha hata siku moja. Ikiwa utaswali kuanzia umri wa baligh, yani ulipofika miaka 15 kwa mfano ukaanza kuswali na hujaacha mpaka miaka 60 unakufa, utakufa ukiwa na swala 81,000. 81,000 miaka 60 umeswali miaka 45 biduni tawakuf, hujawahi kuacha. Hebu niambie ni yuko wapi mtu huyo? Hata hapa mlipokaa ambaye toka kabaleghe hajaacha hata swala moja mpaka leo? Yuko wapi mtu huyo? Nyie si ndio mnaswali mnavyotaka, ndugu Waislamu? Swala ikiadhiniwa bado unauza, bado unaandika, ndo hali yetu hiyo. Lakini kama utajaliwa miaka 45 utakufa na swala 81,000. Miaka 45 swala 81,000. Miaka 60 ni swala 108,000. Wahasibu mko hapa, fanyeni hisabu. Sasa kama utabahatika kwenda Makka, na mimi namuomba Mungu Mola wangu min samimi kalbi, nyote mlioko hapa Mungu akupeni ibada ya hija, nyote akupelekeni kuhiji na familia zenu. Ukienda Makka, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema as-salatu fi masjidil harami ta'dilu ala mi'ati salati alfi fi ma siwahu. Swala moja kwenye msikiti mtukufu wa Makka, swala hii moja unalipa swala 100,000. Yani Ijumaa tutakayoswali hapa leo kama tumeiswali Makka, na saizi Makka watu wanaswali, basi wao wamepata Ijumaa 100,000, sisi yetu hii yetu moja. Maana yake ukiwa Makka kwa siku utapata swala 500,000. Alfajiri 100,000, dhuhuri 100,000, asri 100,000, unafahamu, na alasiri 100,000, kwa siku 500,000. Swala ya siku moja tu 500,000. Swala ya miaka 45 81,000. Yani 81,000 utaishi mpaka ufe na swala 81,000 tu. Lakini Maka siku moja tu we utapata swala 500,000 kwa siku hii. Sasa kama utabahatika ukakaa Maka siku 10, na mara nyingi kuna watu wanawafikiwa kukaa zaidi ya siku hizo. Ukikaa Maka siku 10, ndugu Muislamu, na hujaacha swala hata siku moja, na ni aibu, sijawahi kuona aibu kama hiyo. Yani mtu kuweko Maka alafu asisali. Yani ukiwa kwenu Vingunguti hapa usali, sasa mpaka Maka unakaa Ukumbagala, Mwembe Mtengu, sijui husali na Maka. Mimi kama hiyo sio aibu, sijui aibu nyingine zaidi ya hiyo. Yani umekuwa wewe Muislamu mpaka Maka husali. Sasa ukikaa siku 10 Maka, utaondoka pale Maka na swala milioni 5. Kwa sababu 500,000 mara 10 ni milioni 5. Ongeza sifuri tu. Swala milioni 5. Hata ukapewa miaka 100 kukaa duniani, wallahi hupati swala milioni 5. Hizi Mungu kawawekea wanaokwenda hija. We huoni unatakiwa uende? Za hapa hapa tu, pengine kuna mtu hapa leo mpaka leo hata swala 20,000 hajafikisha maskini. 10,000 bado huna, na umri ulionao na karibu ufe. Nenda kahiji Maka kakae siku 10, utarudi na swala milioni 5 kwa siku 10 pale Maka. Naondoka Maka na kwenda Madina kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swala Mtume kasema pale Madina, as-salatu fi masjidi hadha ta'dilu alf fi masiwa. Swala ya kusaliwa kwenye msikiti wangu huu wa Madina, msikiti wa Madina, swala moja kwa 1000. Ukiswali Ijumaa leo msikiti umepata Ijumaa 1000. Ina maana kwa siku 1000 mara 5 ni 5000 kwa siku msikiti wa Mtume. Ukikaa siku 10 una swala 50,000. Faida nyingine ya nne ya kwenda Maka ni kwenda kupata ziada ya swala chungu mzima ambazo huku hata ukifanya kafara gani huwezi kupata tena. Hii ni faida. Kinyume chake ndiyo hasara. Kinyume cha maneno haya, hiyo ndiyo hasara yenyewe. Alfaidatul khamisa, faida nambari 5 ya kuhiji, ndugu Waislamu, utakayoipata kule, takfiru lidhunub, ni dhambi zako kufutwa. Ukienda Maka ukahiji sawa sawa anavyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukahiji sawa sawa alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utarudi Maka huna dhambi hata moja. Hata dhambi, yani ngoja nikusomee hadithi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, man hajja falam yarfuth walam yafsuk rajaa min dhunubihi kayauma waladathu ummuhu. Sadaka al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema atakayehiji akachunga mipaka, asifanye maasi kule, asifanye ubaya, atarudi kutoka huko Maka na dhambi zake, anarudi swafi kama siku alozaliwa na mama yake. Wewe unajua umezaliwa na mama yako huna dhambi hata moja, sio? Na ukitoka Maka huna dhambi hata moja. Sasa hapa ulipokaa hutaki kwenda Maka, una dhambi ngapi? Kila mmoja hapa achukue kipimo mwenyewe muda huu mdogo tu, angalie nina dhambi ngapi.
Si unatisha hali yako. Kharajta min batni ummika safiyan naqiyan taqiyan walana kulluka dhunubun. Umetoka tumboni kwa mama swafi, huna dhambi, huna kosa, hakuna anayekudai kitu. Sasa hivi hapa ulipokaa wewe ni madhambi matupu. Asubuhi mpaka saizi una mfuko wa dhambi, ukipimwa mtu anaogopa kuutizama. Raba iko kwenye ibada ya hija. Mtume kasema utarudi kama umezaliwa leo. Hii faida namba 5. Kinyume chake ndiyo hasara. Ukikaa huendi Maka. Sasa raba huku zipo, lakini hazina nguvu sana raba za huku. Na huku raba ipo, unajua? Raba ipo. Nitakwambia basi angalau nikufurahishe Muislamu mwenzangu kidogo. Ukisema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim mara 100, Mtume anasema utafutiwa dhambi zako hata kama ni nyingi kama povu la baharini. Subhanallah wa bihamdi subhanallah. Sasa unasema hayo maneno. Umesema mara ngapi leo? Raba za huku hutumii licha ya udhaifu wake. Raba ya Maka utatumia, yani automatically ushaitumia. Ukihiji tu madhambi yote yamefutwa. Kinyume chake ndiyo hasara. Alfaida sadisa, faida ya sita ya kwenda kuhiji ndugu Muislamu, an-nadharu alhaqiqi fi musawati al-insaniya, ni kwenda kuona kwa hakika kabisa usawa wa kibinadamu. Huku tukiwa hatupo Maka, hapa kila mtu anahisi cheo chake. Hapa kuna mtu hapa anahisi yeye tajiri, anahisi hasa mimi nina uwezo wa mali bwana. Kuna mtu hapa anajihisi cheo, mimi nina cheo kuliko wengine hapa. Kuna mtu anahisi ana mabavu, mimi nina nguvu msikitini, mchachamasi shikiki hapa. Kila mtu anahisi alilonalo. La, ukienda Maka utakwenda kuona amesema kweli Mwenyezi Mungu na amesema kweli Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba binadamu wote ni sawa. Wote ni sawa. Aliyewapita wenzake kwa hadhi ni mcha Mungu. Mcha Mungu tu. Kama huna ucha Mungu, vyote ulivyo navyo kiburi chako cha bure tu, huna maana yoyote. Mafunzo haya ya kujua kama sote tuko sawa unayapata Maka. Musawatul insania. Aya imeshuka katika Suratul Hujurat, ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Aya hii mantiki yake binadamu wote ni sawa, mbora kuliko wengine ni mcha Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa aya hii akasema, ya ayuhan nasu inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun kullukum li adama wa adamu min turabin laysa liarabiyyin fadlun ala ajamiyyin illa bittaqwa. Watu wote sawa ila kwa ucha Mungu tu. Hili hulijui hapa. Ndio maana una kiburi cha hicho ulicho nacho, cheo, pesa, mamlaka, kumbe umesahau wewe dhaifu tu. Ukitaka kujua watu wote sawa, nenda kahiji, utajifunza na utarudi mtu mzuri. Maka mkifika kule, wewe na matajiri mtavaa nguo za aina moja. Yaani nguo unayovaa we maskini na tajiri atavaa nguo hiyo hiyo. Kuna wakati lazima we maskini utanyoa kipara na tajiri atanyoa hivyo hivyo. Yaani we na tajiri wote mtakuwa na vipara sawa. Na Allah bwana mpenzi, Mungu ahsanul khaliqina, hivi alivyotuumba. Kuna watu bwana Mungu kawaumba, hicho kichwa chake hadi yeye mwenyewe anajua mimi nina kichwa kibaya. Kwa hiyo hanyoi hata siku moja. Kuna watu hawanyoi nywele kwa kuzingatia kichwa chake kilivyo. Iki bwana bora kiwe na nywele maisha. Na mmoja kanambia kule, shekhe, mimi sitonyoa, sinyoi, lakini nitapunguza kidogo. Nikamwambia utapata, lakini hutopata sawa na alionyoa kipara. Alionyoa kipara anapata zaidi kule. Sasa akamsheka kichwa changu bwana, nikikiangalia, mimi siwezi kukaa na kipara mbele, kichwa changu si kizuri. Nikamwambia basi angalia kichwa chako, mweke nyuma Mungu. Akenda akanyoa. Alipokuja nikamtazama, nikaangalia na alioniambia jana, nikasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hivyo we utanyoa kipara, rais atanyoa kipara, na mwingine na mtu dhaifu, wote musawatul insania. Na mtatoka mtakwenda Mina. Kule Mina mtalala wote kwenye mahema, mtalala mahemani. Na Mina hakuna kitanda, Mina ni kulala chini kwenye vigodoro futi 2. Mtatoka Mina mtakwenda Arafa, wote siku ya Arafa mtageuka dhaifu mbele ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtukufu wa Arafa. Falkullu dhalilun, wote wanyonge, mnataka hisani ya Mola wenu pale Arafa. Tajiri analia Arafa, maskini analilia Arafa, Na yule mwenye mali analia, afal kullu yabki fi maidani Arafatin, wote wanalia. Na kama hujajua hayo, Mungu akupeleke na ukifika na we utalia, kwa sababu ni kituo ambacho ukitoka pale ushapatana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arafa, ukitoka utakwenda Muzdalifa. Idha afastum min Arafatin fadhkuru llaha inda al-mash'ari al-haram wal mash'aru al-harami Muzdalifa. Muzdalifa ukifika ndo utajua kazi ya Mungu Muzdalifa. Muzdalifa, Waislamu wenzangu, Muzdalifa hakuna hema, lakini pia hakuna hata godoro. Kwa lugha nzuri, Muzdalifa ni kulala chini, chini kabisa. Utapata kijibusati kidogo hivi ambacho hata ubavu wako hauenei. Na ajabu niliona Muzdalifa, hicho kibusati ulichopewa kina mto, lakini mto wenyewe ni baluni. Baluni puto, yani kile kimti kina puto, ili upate mto upulize puto. Yani kama maskini kabisa unapuliza puto kule Muzdalifa, kama mtoto mdogo anacheza huku Tanzania, na wewe na hadhi yako unapuliza puto. Yani una pesa na utapuliza kama hivyo, mto hamna. Ukiona mimi nina pesa sipulizi mto, lala hivi hivi, hakuna mto, upulize puto. Unataka mto Musda huko. Huku una kitanda kina maji. Faminkum man yanamu ala firashin fihi ma'un idha nama alayhi fakaannahu yatakallabu fi amwaji albahri. Kuna watu mna vitanda vya fahari hapa, magodoro yenu mmetia maji. Yani ukilala kwenye godoro kama uko baharini hivi, uko hupati kitanda hicho, uko ni mto puto, pulize puto upate mto. Na kulala chini, tumelala chini Muzdalifa na marais wa nchi, wafalme, chini kabisa. Na mmoja nilimuona maskini alikataa hata kulindwa kule Muzdalifa. Rais wa Ivory Coast alala chini, nikamwangalia yule bwana mpaka nikalia, nikasema rais kalala. Akamwambia walinzi, msinilinde huku, msinilinde hapa. Haya maneno ya kuwa rais kalala chini, tumemuona anakoroma chini. Hii ni khutba, mkitoka muzeni Sheikh Abasi ameona kitu hichi. Sote tumemuona rais wa nchi na kulindwa hataki, asema huku atanilinda Mola wangu. Hivi ukifika husomi kama binadamu ni sawa? Ukiwa huku sio kwambii rais huku, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huku mnapokaa. Hatari mwenyekiti wa mtaa huku. Rais kule Maka ni kama wewe tu. Faida namba 5 Waislamu ni kwenda kugundua kama Mungu kasema kweli sisi sote binadamu ni sawa. Kwa hivyo acha kumdharau binadamu mwenzio. Kwa chochote alichokupa Allah usimdharau mtu. Una ilmu usimdharau mjinga asojua kitu. Unafahamu? Una mali usimdharau maskini. Una nguvu usimdharau dhaifu. Acha dharau kwa chochote, jishushe tu. Kama hufahamu hivyo, nenda kahiji Maka utagundua binadamu sote ni sawa. Faida namba 6. Faida namba 7. Alfaidatu sabia. Faida ya 7 ya kwenda kuhiji ndugu Muislam ni kujibiwa dua zako. Ukifika Arafa dua yako itajibiwa kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema katika hadithi sahihi kabisa, dua yaumi Arafata mustajabu. Dua ya siku ya Arafa inajibiwa. Ukifika Arafa ukiinua mikono, madhali huombi maovu, Allah atakujibu dua yako. Na dua zenu za huku, dua zenu za huku vipi? Naweza kunakishi, naweza kuzinakishi dua za huku, nikaweka munakasha na dua, kwa sababu nina maneno mazima kabisa. Mtume Muhammad anasema la ta'murunna bil ma'rufi au la tanhaunna 'anil munkari au la yusallitanna Allahu ashrarakum fayad'u khiyarukum fala yustajabu lahum. Anasema Mtume, amrishaneni mema lazima, katazaneni mabaya lazima. Mkikataa kazi hii, Mungu atakuchanganyeni na waovu wenu. Nyie na waovu mtakaa pahali pamoja, mmechanganywa. Ikifika kipindi hicho, wale wema wenu wataomba dua na hazitojibiwa. Hazitojibiwa. Maka ukienda Arafa unajibiwa, kwa sababu watu wakiwa Arafa Allah anaona wote ni wageni wake, ni wema wale. Kwa hivyo dua yako inakwenda, inakwenda ukiwa Arafa. Hii ni faida namba 7. Kinyume chake ndiyo hasara. Kinyume chake ndiyo hasara. Faida namba 8, alfaidatu thamania. Faida ya 8 ya kwenda hija ndugu Muislamu ni kubeba baraka na msamaha kwa ajili ya ndugu zako na Waislamu wenzako. Yaani wewe ukienda Maka unasamehewa, halafu anasamehewa na kila uliyemwombea wewe msamaha. Ukienda omba msamaha Maka unasamehewa wewe, halafu na atasamehewa kila uliyemuombea wewe. Qala Rasulullah Sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha tabaraka wa taala yaghfiru lilhaji wa liman istaghfara lahu alhaju. Mwenyezi Mungu Mola wetu anamsamehe hujaji na anamsamehe aliyeombewa msamaha na hujaji. Huku je, kinyume chake ndio hasara. Huku wewe mwenyewe ulipojiombea vipi hali yako? Umeonaje? Ushasamehewa mpaka leo? Umeonaje msamaha wako ule? Msamaha mwingine huku ni dhambi hasa. Yaani kuna wakati kusema astaghfirullah pia unapata dhambi hasa. Kwa sababu ni kama unamchezea Mungu. Saa hizi umetoka kusoma kusema uongo hapa saa hizi. Alafu unakumbuka nimesema uongo kumbe. Astaghfirullah, astaghfirullah. Unakaa saa 9 unasema uongo mwingine. Kumbe nimesema astaghfirullah, astaghfirullah. Alafu baada ya alasiri unasema mwingine. Almustaghfiru min adh-dhunubi wa huwa musirrun alayhi kalmustahzi bi rabbi. Anayeomba msamaha na madhambi haachi, ni kama anamtania Mola wake. Ni sawa na unamtania Mungu subhanahu. Hata wewe ndugu Muislamu unaonaje? Una mwanao bwana nyumbani. Umetoka msikitini, ukifika nyumbani kakutukana. Baba huna maana yote, kakutukana. Alafu karudi, baba nisamehe mwanao. Watoto kwa wazee wetu hatukui. Ni watoto, tusamehe baba, nisamehe. Haya mwanangu nimekusamehe. Ameondoka. Saa 10 karudi. We baba mpuuzi kumbe. Sijawahi kuona mtu mpuuzi kama we mzee. Huyu mtoto kapata nini? Anatoka, baba nisamehe. Karudi tena huyo, nisamehe. Amerudi tena tayari. Tayari kasharudi mara ya pili huyo tayari. Nisamehe baba. Sawa, mara ya pili. Kabla ya magharibi amerudi tena. We mzee muhuni namba moja katika wahuni wakubwa ni hivi. Unamsamehe tena mtoto huyu kweli? Na unamuona anakuomba msamaha, anakuchezea. Sasa ukienda Maka we unasamehewa kwa maelekezo na maneno ya uhakika ya Mtume Muhammad. Ukirudi na we wanasamehewa uliowaombea. Yani we umefaulu na we kubeba wenzio. We umeshapita alafu unabeba na wengine. Faida namba 9. Alfaidatu tasi'a. Faida ya 9 ndugu zangu, barakatun tatanazzalu fil awtani wal biladi. Ni baraka zinazomwagika kwenye nchi baada ya mahujaji kurudi. Mahujaji wakenda, wakirudi kwao, hiyo nchi walorudi mahujaji inabarikiwa. Inabarikiwa. Ni maneno ya al-Imamu al-Muzani. Msomeni Imamu al-Muzani, mwanafunzi mkubwa wa Imamu Shafi'i, anasema idha wati'a al-hujjaju fi baladin ma fa innahu takthuru barakatuha. Mahujaji wakitua kwenye nchi, baraka ya hiyo nchi inaongezeka kuwa kubwa sana. Na ndio maana nataka kudhania tabu zimetuzidi sana katika nchi zetu hizi kwa sababu tumekataa kuhiji. Tumekataa kuhiji tu kwa sababu maneno ya Mtume hayaanguki bwana. Kumbe tukirudi zetu, tukifika tu hapa, tukikanyaga Tanzania, nchi hii baraka zinazidi. Haya, mahujaji hawendi kuhiji, baraka iko wapi sasa? Tunainyima baraka mpaka nchi yetu. Yaani baada ya kuwa unajinyima baraka mwenyewe, sasa kumbe unainyima baraka mpaka nchi yako. Na tuna orodha ya nchi duniani kwa takwimu sahihi ambazo zimebarikiwa mpaka kwenye maendeleo pale walipoheshimu ibada ya hija. Ilipoheshimiwa ibada ya hija, nchi zao zimenyenyuka. Sie tulipodharau hija, nchi yetu imezidi kuporomoka. La, twendeni tukahiji muone baraka itakaomiminika tukirudi katika nchi yetu. Faida namba 10 ya kwenda kwenye ibada ya hija, ndugu Waislamu, ni ilmu, at-taalimu, husul al-ilmi, ni kusoma. Ukienda hija unaenda kusoma. Kwani hamjui kama miongoni mwa wasaili za ilmu ni kutembea? Hamjui kama kusafiri pia ni kusoma? Anayesafiri anasoma. Na nina hadithi ya Mtume Muhammad amesema, utlubul ilma walau bisini, itafute elimu ijapo kwenda China. Sasa using'anie China, mantiki ya China wacha. Mimi najua ukienda China uende kusoma, utafuta nguo uje uuze Kariakoo, wacha kwanza hiyo. Hapa maana yake safari. Tafuta elimu ejapo kwa kusafiri, walau bisin. Maana yake kumbe kila anayesafiri anasoma. Ukifika Makka umesafiri umbali mrefu mno kutoka hapa Tanzania, na unakwenda kukutana na wanadamu kutoka dunia nzima wenye tabia tofauti, wenye aina tofauti za kuzungumza. Unakutana na watu duniani, faya subhanallah, akikuona anatamani akuvamie, anatamani kukuvamia, lakini wapi, kwa kuwa ni mgeni wa Mungu, Mungu kamfinyanga finyanga kidogo pale. Ndugu Waislamu, hizi faida 10 nimetaja. Sasa upande wa pili ndio hasara, na sitosema hizo hasara. We chukua hizi faida, halafu Weka upande wa nyuma, upande wake wa shilingi wa pili ndio hasara zenyewe za watu kukosa kwenda hija. Mwenyezi Mungu inshallah atupeleke hija. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وللمسلمين أجمعين، فتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. الحمد لله، الحمد لله وحده الغني عما سوى المفتقر إليه كل ما عدا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد الذي أكرمه ربه واختاره واصطفاه باسم أحمد، وأخذ يصلح أحوالنا إلى آخر المدى، وعلى آله وأصحابه الذين حازوا الفضائل أبدا سرمدا. وبعد، إخواني الكرماء، أوصيكم ثانيا بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, tutie nia ya kwenda kuhiji. Tutie nia kwenda kuhiji kuanzia sasa. Na wakati unaweka nia ya kwenda kuhiji, usijitizame wewe, we hutoweza. Wewe weka nia halafu mtizame Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anaweza kukupeleka hija kila mwaka. Kila mwaka akakupeleka wala hafilisi.